أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أم على قلوب أقفالها؟ أم على قلوب أقفالها؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أم على قلوب أقفالها؟ أم على قلوب أقفالها؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنا نسألك أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك يرجو منك ولدا صالحا يعينه على أمور دينه ودنياه، اللهم هب له ما يريد. اللهم بارك لنا في ذريتنا وأصلح حالنا وحالهم في الدنيا والآخرة. ربنا وفقنا لما فيه الخيرات والبركات والصلاح، وتقبل منا صالح الأعمال وتجعلها في موازين حسناتنا. وبعد، leo بإذن الله وحوله وقوته نتدبر كتاب الله سبحانه وتعالى. Tunazingatia Qur'an al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Alif Lam Mim dhalika al-kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, wa qala rabbul alamin Hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Almuslim mutadabbirun, anaposikia Allah subhanahu wa ta'ala amesema maneno akubali yapite maneno yale bila ya kuzingatia, kama qala rabbul alamin liyatadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Kwa hiyo muslimu ambaye kwamba anatafuta haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaposikia Qur'anul Karim kama alivyosema Allah, fa idha quri'a al-Qur'an wa idha quri'a al-Qur'an fa ansitu, kaeni kimya, la'allakum turhamun. Kwa hiyo unaposoma Qur'anul Karim inabidi uwe kimya kusikiliza madha qala rabbul alamin wa madha arada Allah subhanahu wa ta'ala, kitu gani Allah subhanahu wa ta'ala anakitaka. Kwa hiyo nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema dhalika alkitabu la raiba fih. Qur'an al-Karim ni kitabu ambacho kwamba la raiba, na kwa nini Allah amesema kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumi ya'lamun. Mafhum? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema bilisanin arabiyyin. Yani kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema bilisanin arabiyyin? Ay, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an al-Karim, Qur'an amesema ni lisanun, akusema lugha. Ndio kitu ambacho kwamba leo tunafanya nini, tunajifundisha. Mafhum? Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala katika Qur'an al-Karim, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema Qur'an al-Karim baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini Allah anasema nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwalin. Yani kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema Qur'ani ni lisanun, mafhum, akusema lugha. Asli ya lugha min lagha yalghu, yani lugha laghawa, na laghawa min lagha yalghu laghwan, mafhum.
Lughatun hudhifat al-alifu wa zidat at-ta'u, imeondoleshwa alif lagha ikawekwa nini? Taun, lughatun. Mafhum? Kwa hiyo kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema Qur'anul Karim nazala bihi ar-ruhul amin, ameteremsha Jibril ala qalbika, ndani ya kifua chako, ala bimaana fi, ala qalbika ay fi qalbika, litakuna min almundhirin, ili Muhammad uwe katika mundhirin. Mafhum? Bilisanin arabiyyin, wa lisanin arabi. Mafhum? Yani kwa nini bilisanin arabi? Je, inafaa kusema Qur'ani imekuja bilughatin arabi au inafaa kusema Qur'ani imekuja bilisanin arabi? Na nini ilikuwa sahihi? Ilikuwa sahihi ni kusema bilisanin arabi au bilughatin arabi. Atakayesema jaa alqur'anu bilughatin arabi, ujue amekubali anna alqur'ana jaa bilaghwi alarabi, Qur'ani imekuja kwa laghwi, kwa maneno ya kipuzi ya Kiarabu, ambayo kwamba qala rabbul alamin subhanahu wa ta'ala, idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Mafhum? Qur'ani wakati inakuja kulikuwa kuna fusahaul arab, kuna fusahaul arab, kuna watu ambao kwamba walikuwa fasihun baligh kwenye nini? Arabi. Mafhum? Kwa hiyo walipokuwa wakisikiliza Qur'anul Karim wakawa wanasema, mafhum, idha tutla alayhi ayatuna qalu qala asatirul awwalin. Mafhum? Muhammad hizi ni story tu, anazungumza story za nini? Za watu waliopita, story za watu wa kale. Mafhum? Kwa hiyo atakayesema Qur'ani jaa bilughatin arabiy, ujue anasapoti watu ambao kwamba wanasema Qur'ani jaa bilaghwin shi'ran abiyatan. Mafhum? Qur'ani imekuja ni mziki tu. Qalu wa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina lishairin majnun. Muhammad ni shair. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin, akusema bilughatin arabi. Kwa hiyo akusema bilughatin arabi, ay Allah subhanahu wa ta'ala angesema bilughatin arabi angesapoti nini? Angesapoti kauli inayosema asatirul awwalin, ay Quran jaa laghwan, ni laghwan shi'ran baitan, ni laghwan, ni maneno ambayo kwamba laghwan Muhammad iktatabaha wa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Mafhum? Kwa hiyo yakuli tabaraka wa taala, wa minhum man yastami' ilayka waja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in yaraw kulla ayah la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunak yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin wa idha tutla alayhim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha. Tumesikia, lau tungetaka na sisi tungesema kama maneno haya ambayo anafanya nani, anasema nani? Muhammad. In hadha illa asatirul awwalin wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin laqad wu'idna nahnu wa abauna hadha min qabl in hadha illa asatirul awwalin وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Hizi ni Muhammad, ni story ambazo kwamba za watu zilizopita. Iktatabaha, ameziandika mwenyewe Muhammad, fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Kwa hiyo Qur'an al-Karim sio nini? Sio lugha, kwa sababu neno lugha ni shi'ran, lugha ni laghwi min lughati al-arabi, ni shi'ran min ash'ari al-arabi, ni maneno ambayo kwamba Waarabu, ni lugha yoyote. Unaposema lughatul arabiyya ni maneno ambayo kwamba ndani yake yana nini? Yana shi'ran, yana abiyatan, Namna ambayo kwamba Waarabu wafanya nini, wanazungumza, lakini Qur'anul Karim ni wahyu min as-samaa bilisanin arabi. Kwa hiyo inabidi Waislamu wawe makini kwenye kuzungumza, inabidi wazungumze Waislamu kama alivyozungumza nani, kama alivyozungumza Rabbul Alamin. Natawaqafu huna, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله